Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Tumejificha chini ya mwamba.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake pamoja na Bwana. Tukiamua kufanya maadhimisho, tutafanya maadhimisho mengi sana, maana yako mambo mengi ambayo Bwana ameyatenda tangu tulipoyaanza. Kwa hiyo siku hii ya leo utukufu wote unakwenda kwa nani? Kwa hiyo asanteni sana wana Revival, mmekuja kutukumbusha na sisi tukaandae maadhimisho yetu, kwa kuwa Mungu ni Mungu wa maadhimisho. Basi nilete salamu kutoka kwa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali. Anawasalimia sana. Mimi nilipata kuongea naye jana, lakini inawezekana Maua ameongea naye leo. Kwa hiyo nisiwe mchoyo, nimpe nafasi muisikie sauti ya First Lady wa Tanzania Assemblies of God.
Haleluya! Ninawasalimia katika jina la Bwana. Nimefurahi kuwepo hapa Kinondoni siku ya leo. Kama alivyosema makamu, mume wangu mpenzi ambaye ni baba yenu, ambaye ni askofu mkuu, ametuma salamu nyingi na anawapa hongera sana sana. Revival, hongereni sana. Na amesema yuko pamoja na ninyi. Haleluya. Kama alivyosema makamu, mmefanya jambo la baraka sana, kwamba siku zote Mungu huwa anafurahishwa na shukrani, kwa sababu mmejua kwamba hii miaka 30 si kwa nguvu zenu, si kwa uwezo wenu, bali ni Mungu ambaye ameweza kuwafikisha miaka hii 30. Kwa mkaona sio vema kunyamaza, mkaona ya kwamba mumpe Mungu shukurani. Mungu anapendezwa na shukurani. Nami nasimama na ninyi katika hizo shukurani zenu za kumpongeza Mungu. Asanteni, nawatakia pia miaka 30 nyingine ya baraka na ushindi na mafanikio makubwa sana katika kwaya yenu ya Revival. Mungu awabariki. Asanteni sana. Asante baba.
Asante sana. Baada ya salamu za mama askofu, nilete salamu kutoka kwa askofu mkuu sasa, ambazo ni mahususi kwenu nyinyi Revival. Salamu hizi anasema, kwanza hongereni sana Kinondoni Revival Choir kwa kutimiza miaka 30 ya utumishi mwema wa nyimbo za Injili ndani na nje ya nchi. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili yenu, kwani mmefanyika kuwa mabalozi na nembo ya kanisa la TAG na Upentekoste ndani na nje ya nchi katika viwango vya utumishi bora wa huduma ya uimbaji. Mmethibitisha ubora wenu wa muda wote huo katika moja utunzi wa nyimbo zilizojengwa katika neno la Mungu.
Mbili, utunzi wa nyimbo zilizobeba ujumbe mbili, utunzi wa nyimbo zilizobeba jumbe za kinabii na zinazogusa mahitaji mengi ya kijamii. Na tatu, usafi katika uniform, yani sare zenu. Nne, maombi na maombi ya kujitenga, kuweka kambi kila mwaka unapoanza. Tano, kudumu chini ya maongozi ya kanisa lenu, yani local church, na kwa kanisa la nchi kitaifa. Ninaamini kwamba ubora huu una mchango mkubwa katika kupata tuzo ya kuwa kwaya bora Tanzania kwa mwaka 2012 na kuchaguliwa kuwa kwaya bora ya Pan Africa Missionary Association, yani PAMA Conference iliyofanyika Mombasa, Kenya. Ninaiona kwaya hii ikiendelea kuwepo katika huduma kwa zaidi ya miaka 30 ijayo kutokana na muunganiko wa waimbaji, wazee na vijana, watu wa makamu, vijana na chipukizi teenagers. Na ninaziona tuzo nyingine nyingi zaidi mbele yenu kwa utukufu wa Mungu wetu. Hongereni sana Kinondoni Revival Choir, na hongereni sana na hongera sana mchungaji mlezi Bishop Dr. Robert Z. Swai, na watakia mema ya Mungu. Timotheo wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 5. Hizo ni salamu kutoka kwa askofu mkuu ambazo zimesomwa kwenu na mimi msaidizi wake. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema, nisichukue muda mwingi, na watu wana shauku sana ya kukusikia kile ambacho utakisema leo katika tukio hili. Basi kwa heshima kabisa, wakati namwalika mgeni rasmi akija hapa mbele, naomba wote tusimame tupige makofi. Karibu sana.
Tunaweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba leo tuko kanisani, tuko kwenye ibada, lakini ibada ya tofauti. Kwa hivyo kuna risala na hotuba. Lakini katika hizo alizungumza hapa mchungaji wetu kiongozi kwamba hana hakika sana kama neno la Mungu litasomwa ama vipi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu kwenye ibada hakunaga mgeni rasmi. Kwa hiyo kukiwa na mgeni rasmi manake ni jambo la tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ulikuwa sahihi kabisa baba, kwa sababu huwezi kujua kama kuna maneno ya Mungu hapo yatasomwa ama yatasemwa yale ambayo ni ya kawaida kusemwa na wageni rasmi. Dr. Magnus Mhiche, mpendwa Baba Makamu Askofu Mkuu wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, Dr. Rogatus Swai pamoja na mke wake mzuri Eshmen Swai, na pekee kabisa nitambue uwepo wa mama yetu, Mama Askofu Mkuu wa Tanzania Assemblies of God, mama yetu Maua mtoka mbali. Nimeona watu wakiomba ruhusa ya kutumia hili jina na wamefanya vyema, maana maua yako ya aina nyingi. Sasa baba askofu huwa yuko makini na kutumia neno maua kwa mkewe, kusema maua mazuri kwa sababu yako maua mabaya. Mkurugenzi wa kwaya Dr. Mackenzie, Mheshimiwa mbunge alikuwa pamoja.
Ameenda kwenye mkutano mwingine, na pia nitambue uwepo wa Judge Dr. Mary Levira. Kwanza kabisa niungane na viongozi wangu ambao wameshazungumza hapa mbele, wamezungumza mambo mengi ambayo nami nakubaliana nayo. Mojawapo ni kumshukuru Mungu kwamba sisi ametupa fursa siku ya leo kuweza kuabudu hapa kanisani, lakini katika ibada hiyo ya kumwabudu Mungu tunapata fursa ya kumshukuru kwa utumishi mzuri wa kwaya yetu ya Kinondoni Revival Choir. Kwa hiyo na mimi namshukuru Mungu kwamba mwaka huu 2023, pamoja na kuwatakia heri ninyi wana TAG, na hapa amekuja mke wa askofu mkuu wa TAG na makamu askofu, kwa hiyo wa TAG wote nchi nzima niwatakie heri ya mwaka mpya. Lakini kuwepo hapa siku ya leo na kupewa fursa ya kusimama, ni dhahiri mwaka wetu 2023 umeanza vyema. Na katika kusema hayo nimewatambua watu wengine, watu watasema sasa huyu mama vipi tena? Leo tulikuwa tunafurahi hapa kwamba amekuja na familia yake. Ni kweli nimekuja naye na amesimama hapo. Naona watoto, sijui watakuwa wamepata watoto wenzao huko nje, sijaona hapa ndani, lakini baba yuko hapa, labda na mimi kwa kumtambua asimame apungie tena mikono. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru viongozi kwa maana ya askofu wetu mkuu wa Tanzania Assemblies of God akiwakilishwa hapa na makamu askofu. Ninawashukuru kwa heshima hii ambayo mmenipa ya kuwa mgeni rasmi siku ya leo. Alizungumza hapa mbunge kwamba nafasi za kusimama madhabahuni huwa ni nadra, na kuna watu makanisani kwao kila siku watasikika mchungaji tu, watu wengine hatujui kama wanajua kuhubiri ama hawajui. Lakini nimepata fursa hiyo kwa sababu viongozi wamenipa heshima hiyo, ninawashukuru sana. Lakini pia nimshukuru Mungu ambaye amenipa kibali kwenu. Katika kuzungumza hayo, nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 Kinondoni Revival Choir. Nafahamu dhahiri kwamba hapa ziko kwaya nyingi, kwa maana kwamba leo, lakini ndani ya kanisa hili la Kinondoni Revival Church, najua ziko kwaya tatu. Sasa pamoja na kwamba hata hizo mbili nazifahamu, lakini leo tunazungumzia miaka 30 ya kwaya ya Kinondoni Revival Choir. Kwa hiyo kwaya zingine zisijisikie vibaya kwamba mbona alikuwa hatutaji hivi, hajui na sisi watu tunamtukuza Mungu katika madhabahu hii. Nafahamu mpo, lakini leo sote tumekusanywa na jambo hili la shukrani kutoka kwa kwaya yetu ya Kinondoni Revival Choir ikimshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 30. Kwa ninawapongeza sana sana sana. Lakini katika pongezi hizo nafahamu, na hapa mmeimba nyimbo na alisema hapa mbunge, kweli nilikuwa nasikiliza kwa makini. Kwa nini? Kama alivyosema mchungaji wetu kiongozi hapa, kanisani unaweza ukaja wakati wa kwaya na kuna mwimbaji mwingine kaimba, wakati wa kusifu na kuabudu watu wote tunakuwa macho, na wakati kwaya ikiimba, yani wewe ukisinzia pale, yani umeshindikana, kwa sababu kwaya zina mitindo ya michezo sijui na stepu za hatari. Sasa ukisema unasinzia pale, wewe utakuwa umekwama sana. Lakini mimi naamini kwamba unapokwenda kanisani ujumbe unausikia kwa chochote kinachotokea hapo. Huwa tunapitia mengi, lakini ni vizuri kuwa na matukio ya kumshukuru Mungu, ya kuadhimisha ukuu wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo na wao wametukumbusha sisi, tumepata fursa ya kukumbushwa. Ila pamoja na hayo yote mliyoyapitia, ninawapongeza sana kwa utumishi mzuri katika hiyo miaka 30. Maana tungeweza kuwa tuko hapa tunamshukuru Mungu, lakini tuna hadithi nyingi za namna kwaya ilivyoanguka, ikaamka, ikamkwaza askofu, akaivunja, ikaja tena. Nayo tungesikia, lakini hatujayasikia hayo kwa sababu Utakuwa huna la kukukwaza. Sasa nimesoma hii Luka 17. Maana watu huwa tunakimbilia pale masaa, yaani watu wananikwaza. Yaani hii kwenye kwaya kwa kweli. Ndio maana mimi sipendi kabisa kuimba. Watu wana makwazo sana. Au mwingine ameanza kwaya leo, kesho ameshakwazwa. Yaani jambo dogo tu likitokea yeye tayari ameshasusa. Leo tungekuwa hatusherekei miaka 30 ya Kinondoni Revival Choir bila kumjua Kristo. Sehemu ya kwanza ya Wakolosai 3:16 niliyoisoma inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Likishakaa kwa wingi, lazima utalipenda hilo neno la Mungu. Ukishalipenda huna la kukukwaza. Amekusema vibaya, amekutazama vibaya, usikwazike. Alafu ukajipa moyo kwa ule mstari wa kwamba ole wake aletaye makwazo. Haya pale umemalizia, haya baada ya kukwazwa unatakiwa ufanyeje wewe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza pia ukipata fursa, kwa sababu maneno yanayozungumza kuhusu amani ni mengi katika neno la Mungu, na wewe utafute la kwako la kusimamia. Yako mengi, lakini tafuta la kwako la kusimamia, kwa sababu katika kitabu cha Ayubu 22:21 inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Sasa unamjuaje Mungu? Unamjua Mungu kupitia maneno yake. Anasemaje kuhusu hali unayoipitia? Hapa ametusomea ujumbe mzuri kabisa mbunge. Ametueleza kwamba Mungu Bwana wale wakorofi wale, anaweza asiwaondoe, lakini atakusaidia wewe namna ya kuenenda katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Hawa waanzilishi wa Kinondoni Revival Choir wametuimbia hapa wimbo wa ni nani yule mtu wa nne. Katika hali ya kawaida pale walipoanzia na ule wimbo kuna mambo yalizungumzwa huku mwanzo, maana nyimbo zao hapa ni nyimbo za kinabii, lakini kabla ya hapo wale watu kuonekana kwenye lile tanuru la moto na yule mtu wa nne, kuna mambo yalianza hapo nyuma, kuna mazungumzo yalikuwepo hapo nyuma, na katika yale mazungumzo yaliyokuwepo hapo nyuma, wale vijana watatu walisema hivi, tunajua Mungu atatuokoa, lakini hata kama hakutuokoa, tunakuhakikishia sisi hatutapiga magoti mbele ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa miujiza yote aliyoitenda wakati ninyi mkihudumu, na tunawaombea Mungu aendelee kufanya hivyo katikati ya mataifa mnapohudumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusipelee imani, tusipungukiwe imani Mungu anapoamua kutokufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana uimbaji ni kama huduma nyingine yeyote katika Kristo, na zaidi sana ni huduma ya kulihubiri neno la Mungu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Wewe ni Mungu kwa watu wote, lakini kwetu sisi wewe ni Mungu, lakini bado ni Baba. Asante kwa ajili ya siku hii ambayo Bwana, mezani hapa kuna hii album. Watoto wako wamekusifu, watoto wako wamejitoa na kukaa kwa muda mrefu wakiutafuta uso wako ili wewe Mungu uweze kutukuzwa. Albamu hii ni ujumbe uponyao, ni ujumbe uokoao. Na sasa Baba, tunaiweka wakfu rasmi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mkutano wote tuseme